Kutoka kwenye ukurasa wa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anayejulikana kama Paul Makonda au unaweza kumuita Baba Kegan, aliandika ujumbe mrefu sana asubuhi hii ya leo, na ujumbe wenyewe ulikuwa unasomeka kama hivi: heshima na mamlaka ni zako e Mungu wa mbinguni na nchi, na kwako wewe tunalia Aba. Tunaendelea kutaja ukuu wako siku zote za maisha yangu, kwa kuwa hujawahi kuniacha hata dakika moja. Pamoja na mapito magumu na mazito, lakini naona nuru yako, huku nikisikia sauti yako, huku nikisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikisema, mwanangu Paul Christian Makonda, nilikujua kabla sijakuumba na nikakutenga kwa kusudi langu. Usikubali taa iwakayo ndani yako ikazimika. Ona sasa unavyozidi kuniheshimisha. Katikati ya machozi umenipatia zawadi tena itokayo kwako. Mimi niliyeitwa tasa, ulinipa mtoto Kegan ambaye alishangaza ulimwengu kwa ujio wake. Ukaona haitoshi, leo umenipa double portion. Leo Mungu wangu umenipa mapacha tena wa kike na wa kiume. Hii yote kutangaza ukuu wako maishani mwangu. Kwa wale ambao bado hawajakuamini na wanateseka juu ya uzazi, naomba kupitia watoto hawa wakuone ukuu wako, ewe Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Hongera sana kipenzi changu Maria, Mungu ametujalia utukufu kupitia wewe. Asante sana watumishi wa Mungu, wazazi wetu, dada na kaka zetu kwa kuwa nasi nyakati zote. Kama ambavyo mmekuwa baraka kwetu, naomba pia Mungu awainulie watu wema nyakati za uhitaji wenu. Aliweza kuandika hivyo Paul Makonda kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kupata baraka hiyo ya kubarikiwa kuwa na mapacha wawili ambao wa kike na wa kiume. Sasa kama unavyojua kwamba Paul Makonda ni kiongozi ambaye yupo karibu sana na wasanii. Baada ya kuandika huo ujumbe tu kwa kumshukuru Mungu, basi Masanja mkandamizaji akaja kwa komenti yake pale, AY pia akaja kwa komenti yake, Wolper, Shilole, Auntie Ezekiel, Sallam SK, Manager Diamond alikuja kwa komenti yake pale, pia Mbosso, Juliana Shonza, Officialine, Mkude Simba, Queen Darleen, B Dozen, na wengine kibao akina Paula Kajala, wengi wengi sana ambao walikuwa ni pongezi tu za kumpa Mheshimiwa Paul Makonda kwamba hongera sana, hongera mkubwa, haleluya. Wengine wanamshukuru Mungu, wengine wao inapendeza na vitu kama hivyo. Tunavyoweza kuona kwa story ya nyuma kidogo, kuna baadhi ya stories ziliibuka juu ya Paul Makonda kwamba yeye ni mgumba, hana uwezo wa kupata mtoto, lakini baada ya muda tukaona mpenzi wake au mke wake ambaye anajulikana kama Mario alipata ujauzito wa mtoto Kegan na kuja duniani na vitu kama hivyo, japokuwa ilikuwa ni kushangaza sana dunia na watu wengi sana, stories ziliendelea nyingi, lakini exclusive kupitia Instagram yake page leo ya Paul Makonda au Baba Kegan ametuweka wazi kwamba wameweza kupata watoto mapacha wawili ambao ni wa kike na wa kiume, na hichi kitu kinakuwa ni ngumu kidogo. Tunajua kwamba mapacha wanakuwa ni design moja, kama ni wa kike wa kike au wa kiume wa kiume. So ukipata wa kike na wa kiume inakuwa ni baraka zaidi, na hicho kitu kimeweza kutokea kwa Paul Makonda. Mimi pia naweza nikatoa shukrani zangu binafsi za dhati kabisa na kumpa hongera, lakini wewe pia shabiki na mtazamaji wa BonaTV, nini unacho cha kusema juu ya baraka hizi ambazo umeweza kuzipata Paul Makonda? Hiyo ni update ambayo nimeona nikuletee hapa kutokea Instagram, na mimi ni Twitch kutokea BonaTV.